Yo, mtazamaji wa Swift Media, mambo vipi? I hope siku yako inakupeleka freshi kabisa. Now, kuna video ambayo nilikuwa nimekuwekea hapo awali, video ya msanii Samidoh, video ambayo ilikuwa ina trend akimwimbia Karen Nyamu, na kwa lugha ya Kiswahili au ya Kimombo alikuwa anamaanisha how I climb on Karen Nyamu. Anyway, kulingana na Edgar Obare.
Njokaga na thutha Jose Gatutura gĩkora mũno ĩrĩemu kĩũria Gĩkũyũ mwendaga atĩa? Gĩndamba nyamũ ũkamũhamba ara kaĩ njokaga na thutha Jose Puro puro tũrĩaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ.
Sasa hiyo video, kuna blog moja ambayo inaitwa Mwago wa Mugikuyu. Ni blog ya Kikuyu ambayo imeshare hiyo video, na Samidoh inaonekana pale amepigwa vita nzito sana na mashabiki, sababu lisali moja limepita, blog hiyo ambayo iko pale Facebook walishare hiyo video na kuandika ala inake Jose Kai akwenda kuhanatia, yani yeye na yeye Jose kwani anataka kukua vipi? Na hiyo ndio video ya Samidoh ambao walishare. Sasa kwa comments, kuna comments nyingi sana ambazo mashabiki walizitoa ambazo zinahusiana na hiyo video, na kuonyesha hizi comments zote ili uone kiasi gani watu wamezungumza kuhusiana na hiyo video ambayo ni ya Samidoh. Nitaanza na hii ya Favored Jekuthel ambaye anasema slowly by slowly Samidoh is losing morals. Okay. Nyingine hapa kutoka kwa Sami Kama anasema if you have someone in life who loves you, stay loyal because ever since sex become so easy to get, love becomes hard, hard to find. May Lord help locate you to someone who loves you by the end of 2022. Wow. Hapa unapiga amen moja safi. George Kinuthia hapa anasema I've not liked this. Remember you are a public figure. Sasa George anasema kwamba hajapenda hiki, kumbuka kwamba wewe ni kioo cha jamii. Penina anasema eti Nyamu ahambwo, yani apandwe. Okay. Okay, let me see. Ruth watu anasema akinani amesikia, I can't hear what he's saying. Shiro anasema sikia kaumbwa kale kakipandwa. Eish. We, hii ni vita. Okay, Pablito Mushemi anasema sio kupanda ni kupanda kamwana. Okay. Gakware sijui inamaanisha nini, sijaielewa. Iwapo wewe ni Mkikuyu na unaelewa hilo tusi linamaanisha nini, hebu niambie. Na mwingine hapa akasema ni tabia mbaya sana. Gakware sijui ni nini, hebu niambieni jamani. Huyo anasema anaitwa Moneki Mary, anasema kuna tabia mbaya. Nicole anasema disrespecting Karen's dad, what did she ever see in this man? Okay. Irongo Karanja anasema kumbe Samidoh ana tabia mbaya hivi. Okay. Mwingine hapa kutoka kwa Janita anasema guy, okay. Hiki ni kama shetani mama watoto wake Kasia. Okay. Mwingine anasema mlipea Jose pombe kwani? Okay, mwingine anasema anaitwa Wanuri anasema Nyamu is mnyama, watu ndio wanafikiria vibaya, at least kichwa imeanza kuwork. Okay, nyingine hapa kutoka kwa Esther Njoroge anasema ni ukweli huyu kichwa yake haikuangi mzuri, na akaweka emoji za kucheka. Thomas anasema wacha nipige tot. Selina anasema sikia shetani. Okay. Susan anasema wacha nirudie hiyo clip sijasikia vizuri. Mwingine anasema huu ni mwaka mpya. Mnashughulikia mambo ya wenyewe kabla mshughulikie yenyu. Samidoh, enjoy yourself. Dutar anasema ni ukweli Samidoh hana kichwa mzuri. Naomi anasema men can wake up to embarrass you. Mwingine anasema ona hii nugu, ona hii kwani ni nugu. Okay, huyu anaitwa Sami Madhenge. Jackson Mbari anasema Kwani unakunywaga oil? Yeah, okay, Zipora anasema mimi hushtuka sana nikiona mtu anajua siri zangu akikunywa pombe. Okay, Njeria anasema huyu hana akili mzuri. Esther yuko anasema guy, mpaka mwaka mpya mnanona na za wenyewe. Okay, zingine za Kikuyu nitaruka kwa sababu zinanishinda kusoma ati kuchoma. Hey. Mwingine anasema sikia haka gakware gakware sijui ni nini. Mwingine anasema Samidoh aligoroka. Mwingine anasema naughty man. Mwingine anasema maisha ni yao. Dan anasema kwani Jose amefanya nini? Mwingine anasema guy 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 guy. Huyu ana tabia mbaya sana. Jesu Mwathani. Anthony anasema lazima watu wachangamshwe. Mwingine anasema sikia shetani. Mwingine anasema anaitwa Virginia anasema wacha King of Mugithi Samidoh ajinice. Mariam anasema life for the living. Okay. Gakore. Mwingine anaitwa Karani anasema Samidoh ni ukweli haunaga kichwa mzuri hata kama ni wimbo. Unajua aliimba wimbo wa kwamba ati ni ukweli sinanga akili mzuri, na alikuwa anaimba kuhusiana na mtu ambaye alimcheza kimapenzi. Yaani Julia anasema ehe, huku mmekunywa pombe okay, na mkaharibu mambo. Okay, mwingine anasema Samidoh akisema hana kichwa mzuri mnaonanga kama ni jokes. Okay, mtazamaji, hizi ni baadhi ya comments ambazo watu wamerusha. Mwingine anasema mpaka na miss kupandwa mchana. We, wanaitwa Eva Kamau. Do people are naughty. Anyway, it is what it is, man. Mwingine anasema Samidoh mtoto wetu mpande kabisa. Mwingine anasema tafadhali Samidoh usiambukize Jose tabia zako. Anyway, mtazamaji, hizo ni comments. Jamani, nakwambia inaonekana watu walikuwa wameamua kushambulia hili kweli kweli. I don't know, we maoni yako ni yapi? Ana anasema guy kichwa okay, haijatengenezwa Amerika. Okay. Ndio kimeharibika zaidi. Kikuyu ni ngumu kusoma mtazamaji, kwa hiyo sometimes sinilaumu sana. Sherila anasema wenye wanapandana wapandane tu. Murigi anasema wacha tupewe story kamili. Okay, mwingine anasema hey, ilitoka bahati mbaya. Kwa hiyo anasema kwamba akisema hilo neno alisema bahati mbaya. Anyway, Mwangi anasema kamtag Martin na kusema maombi tupatane kwa okay, Ndegwa tuombee mwaka mpya na akili za Wamboi kwa sababu sio kuzuri ukweli. Okay, mwingine anasema kipusi useless nowadays. Anyway, mtazamaji, wewe unachukuliaje hayo? Na unaona kuna watu ambao wanampiga, kuna watu ambao wanamtusi na kuna watu ambao wana support. Wewe uko upande gani? Niambia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media ili kupata exclusive updates kama hizi kila wakati. Mimi naitwa MJK, or you can call me Majoka MJK, and I'm out.